Tunaye pia magician kutoka Mali, Lassine Kouma. Na wa mwisho kwa upande wa wachezaji, kwa sababu mheshimiwa mgeni rasmi kidogo amepata udhuru kwenda nje, Mheshimiwa afisa mkuu wa bodi ya ligi tatusaidia kumfikishia salamu mgeni rasmi akifika. Huyu ninayekwenda kumtambulisha anaitwa Musa Bala Conte. Mwangalie vizuri kwa sababu tuzo zile za man of the match, player of the month tutazichukua kwa wingi. Kwa haya machache niseme asante na MC, karibu tuendelee.
Na upande wa SportPesa, Sabrina, karibu uweze kutambulisha timu nzima ambayo mmeambatana nayo. Karibu sana Sabrina.
Naibu Waziri wa Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yetu Hamis Mwinjuma, karibu sana kwenye jambo kubwa, jambo linalohusu klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Tangu jana mpaka leo nchi imekuwa kwenye mikono yetu, kwa sababu tumeiambia Tanzania kuna ofa tuliikataa, baadaye kuna ofa tukaipokea mpya, na mwisho kuna ofa bora zaidi tumeikubali. Jambo hili liliteka hisia, vichwa vya wadau wa michezo na likathibitisha pasina shaka yoyote ubora na uwezo wa idara za klabu yetu Young Africans kwenye kubuni mambo na kuhakikisha tunampa thamani mdhamini wetu mkuu SportPesa ambaye tuko naye leo hapa. Nichukue fursa hii, wageni waalikwa, kuwatambulisha viongozi wa klabu ya Young Africans ambao wako hapa ndani kwa ajili ya kushuhudia hafla hii. Kwa kwanza nianze na rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Ali Said. Watu wakiwa wanamtambulisha engineer huwa wanasahau kwamba anaitwa Hersi Ali Said. Ili Ali ni muhimu, likawa linawekwa kwenye kumbukumbu. Lakini sambamba na rais wa klabu yetu tunaye pia makamu wa rais Zanzibar Finest Arafat Haji ambaye amesafiri kutoka Zanzibar kuja hapa kushuhudia ofa hii bora ambayo imekamilika siku ya leo. Karibu sana makamu wa rais. Sambamba na makamu wetu wa rais tunaye mjumbe wa kamati tendaji ya klabu ya Young Africans kaka yetu Alex Ngai ambaye naye ameshawasili yuko hapa. Sambamba na Alex Ngai, kwenye upande wa secretariat tunaongozwa na afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu mzee wetu Andre Mtine. Yes. Sambamba na mzee Mtine ameongozana na wakurugenzi kutoka idara mbalimbali za klabu yetu Young Africans, tukianza na idara ya wanachama na masoko, kaka yetu Ibrahim Samuel tunaye hapa. Tunaye pia mkurugenzi wetu wa mashindano Ibrahim Mohamed yuko hapa pia, lakini pia tunaye mratibu wa timu yetu ya wanawake Kibwana Matokeo tunaye hapa.
Tarimba, nafahamu yeye ameweka lengo kwamba SportPesa inataka Yanga iwe ichukue ubingwa wa klabu za Afrika. Alisema rais wa klabu ya Young African, alisema sisi tunataka kuvuka hatua za makundi. Najua rais alichofanya ni kuondoa pressure kwa timu yake, lakini na yeye akili yake iko kama ya kwako, namjua vizuri mimi. Anawaza Yanga kuwa klabu bingwa ya Afrika, ambalo ni lengo zuri. Ukitaka kuangukia kwenye nyota unalenga mwezi, ili hata ukiteleza ndo unaangukia kwenye nyota. Kwa hiyo kwanza niwapongeze taasisi zote mbili, Yanga kama klabu na SportPesa kama wadhamini kwa miaka 8 sasa, ambapo sio tu kwa klabu ya Young Africans ambayo mmeiwekea udhamini mkubwa Mmefanya mambo mengi nayo na naamini mafanikio yake kwa kiasi kikubwa yamekuwa na mkono wenu, lakini kwa michezo kwa ujumla wake mmetusaidia sana sisi kama serikali kuhakikisha tunafikia malengo ambayo tumejiwekea, ambayo wakati mwingi yanahitaji mkono wa sekta binafsi kwenye kufikiwa. Ukisoma sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 1995 ambayo kwa sasa tunaifanyia marekebisho, lakini hali kadhalika sheria namba 12 ya Baraza la Michezo la Taifa, vyote kwa wakati tofauti vinaelezea ushirikishwaji wa sekta binafsi kwenye masuala ya michezo, kwenye kuendeleza masuala ya michezo. Lengo la michezo kama ambavyo linaelezwa kwenye Dira ya Taifa 2050 haifai kuishia tu kwenye kutoa burudani. Natakikana iwe ni nyenzo nyingine ya kutengeneza ajira, lakini hali kadhalika ni nyenzo ya kuimarisha maeneo mbalimbali ya kiuchumi, lakini hali kadhalika kuimarisha afya za Watanzania, kwa vile michezo, utafiti sio mmoja sio miwili imethibitisha kwamba michezo inasaidia sana kupunguza kiwango cha magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hivyo sisi ukiangalia kwa mfano sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 1995, moja ya madhumuni yake, yako madhumuni sita pale.